Mkoa, walioko mbele yako ni baadhi ya wananchi wa kijiji hiki cha Gusui, lakini wapo wataalamu wa kilimo kwa maana ya kata, vijiji wako hapa, lakini wilaya ya Serengeti wote wako hapa. Pia tunao wenzetu wa kilimo kutoka wilaya ya Bunda, lakini tunao wadau mbalimbali kutoka Minjingu, tunao wenzetu wa Quton wapo hapa, lakini tunao viongozi mbalimbali hapa, na niweze kuwatambulisha kwa ufupi. Naomba wa maafisa ugani wote walioko hapa wanyoshe mikono popote mlipo. Maafisa ugani. Tunaye maafisa ugani kutoka halmashauri ya wilaya Serengeti, lakini tunao wa kata hii na kijiji. Na wewe kijiji hiki cha Gusui. Ndio. Tunao wataalamu wa kilimo kutoka wilaya ya Bunda, popote mlipo, naomba mnyoshe mikono. Tumeona, asanteni sana. Poleni kwa safari, karibuni. Tunao watendaji wa kata na vijiji mlioko hapa pamoja na afisa tarafa popote mlipo. Afisa tarafa wa tarafa ya Ikorongo huyu hapa pamoja na watendaji wake. Tunao viongozi kutoka level ya wilaya, mkurugenzi mtendaji popote ulipo.
Habari za mchana.
Nimefuatana na baadhi ya wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya nikiwa OCD.
Habari zenu.
Yupo DSO Mole popote ulipo. Vizuri. Mheshimiwa diwani wa hapa hayupo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tulitoa mwaliko kwamba leo wananchi wangekuja kwa wingi sana. Mwaliko ulienda kupitia kwa watendaji, lakini mpaka kwenye level ya vijiji kwa maana ya mabalozi. Walijaribu kuhamasisha, lakini naona labda ni kutokana na hali ya hewa, tana sio kubwa sana, lakini hawa wachache waliofika watafikisha ujumbe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kwa ridhaa yako tumtambulishe Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya Serengeti, ndugu Makuruma, karibu.
Asante sana. Gusui oye! Oye! Gusui oye! Oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana Serengeti.
Asante sana. Naomba nimtambulishe ndugu Ruge kutoka mkoa, yuko hapa, wetu wa idara ya kilimo mkoa.
Habari za mchana au za jioni?
Tupo. Nzuri tu.
Gusui oye!
Oye.
Kilimo safi.
Safi.
Pamba juu.
Juu.
Yuko hapa tangia mwanzo hadi mwisho, ameshiriki katika upandaji wa shamba hili mpaka hatua za sasa hivi tunavyoendelea nao. Lakini ulielekeza kwamba tutumie wenzetu wa utafiti kwa ajili ya kujua afya ya udongo wa hapa. Yupo dokta wa TAI Ukiruguru amechukua sample ya hapa, bado tunazidi kusubiri matokeo kwa ajili ya kufanikisha kujua afya ya udongo eneo hili la Gusui. Kwa hiyo mimi kama msimamizi wa shughuli hizi ni katika tu kutekeleza yale maelekezo uliyokuwa umeyatoa na tumefikia katika hatua hiyo. Baada ya kusema hilo, nimkaribishe Dasi sasa, umkaribishe mkuu kwa ajili ya kuzungumza na
Mkoa, kwa ridhaa yako naomba sasa nikukaribishe uweze kuzungumza na hadhira hii na wako tayari kukusikiliza. Karibu sana mheshimiwa.
Gusui oye! Oye! Pamba oye! Oye! Kilimo safi. Safi. Nimshukuru Magabe na wote kwa ujumla kwa shamba hili la mfano, na nitumie pia fursa hii kuwashukuru wadau wengine wote, kwa maana ya watu wa Quton, watu wa bodi, watu wa halmashauri ya wilaya kwa kufanikisha azma hii. Najua lengo la hili ni kwamba ukiangalia nadharia yoyote ya kilimo, popote ambapo kilimo kinaandikwa duniani, namna kubwa ya kubadilisha fikra za wakulima ni kwa kulima kwa kuona. Ukimwambia mkulima ambaye kila mwaka anapata kilo 150 kwa ekari Na kwa miaka 6 au 10 anapata hizo. Ukimwambia bwana kwamba kaeneo kako hapa unakaona, unaweza ukapata kilo 1000 kwa ekari, asipoona haamini. Haki ya Mungu, asipoona haamini mpaka aone. Na kesha akishaona atataka kujua mlifanyeje wenzetu hiki kikapatikana. Hilo ndio linalofuata. Mlitumia mbinu gani hiki kikapatikana? Sasa kama limewezekana kwa hapa Usui, maana tunataka liwezekane kwa Serengeti yote. Na kama inawezekana kwa Serengeti yote, basi tunataka iwezekane mpaka na Bunda, mpaka na Musoma kule Bugwema. Kule kuna maeneo mengine Musoma nako wanalima pamba sana kule. Tulikwenda na watu wa Quton kule Bwai. Na maeneo ya pamba hivi, kwanza nikwambieni tu kwamba miaka kama 40 50 iliyopita mkoa wa Mara ndio ulikuwa unalima pamba nzuri kuliko pamba zote Tanzania nzima. Miaka 50 iliyopita. Sasa tunataka turudi kwenye sio tu pamba nyingi, lakini iwe pamba ya kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo ndugu zangu wa TARI wale wako wapi? Yule ndugu yetu wa TARI yule yuko wapi? Wa taasisi ya utafiti.
Alikuwa anakagua pale chini, alikuwa anaongea na wakuu.
Hawa jamaa zetu wa TARI, sisi tunawashukuru Quton. Wamekuja na C577, wamekuja na T na C569. Bwana amezijaribu zote zimemfaa. Na kuna baadhi ya namna alivyopanda yale madudu yametoka kama machungwa. Sasa kwa mkulima ambaye kwa mfano analima kule Bariadi au analima Magu au analima kule Shinyanga Kishapu, akija akiliangalia shamba la bwana atauliza, wewe umepanda mbegu gani? Umetumia nini? Kwa sababu sio tu kwamba vile vinani vishudu vile vinakuwa vingi zaidi kwenye kila mtu, lakini mbele ya safari ni kwamba na pamba yenyewe inakuwa nzito zaidi. Kwa hiyo huyu bana atafikia hiyo kwa sababu pamba yake ni nyingi, lakini pamba yenyewe ni nzito zaidi. Sasa amelima ekari 8 kwa aina mbalimbali na amepigwa na ugonjwa huu. Lakini kama asingepigwa na ugonjwa, ina maana angepata hata kilo 1500. Na tunajua kwamba tuna wakulima. Kuna mwaka tulikwenda kule kwenye mkutano wa pamba Simiyu mwaka jana, akasimama mtu wa Geita akasema, oh, unajua kwenye kanda ya ziwa sisi ndio tuna wakulima bora, sisi tuna wakulima wa mfano ambao wamezalisha kilo 1000 kwa ekari. Nikauliza mimi 1000 na ngapi? Sema 1050 ndio mkulima aliye kanda ya ziwa yote. Nikauliza watu wa bodi, nyinyi watu wa bodi, nyinyi hamkuja kwangu mkatoa zawadi kwa wakulima waliopata zaidi ya kilo 1200? Wakasema ndio. Nikamwambia walikuwa wangapi mkoa wa Mara? Walikuwa wakuzoa. Nikasema sasa kama walikuwa wakuzoa mkoa wa Mara, kwa nini mnamwachia huyu anatamba hapa kilo 1050 mmoja wa Geita? Mmoja, mkulima mmoja, wakati mimi ninao wakulima namna hiyo 10, 15 mkoa mzima. Nikagundua kwamba watu wa Mara tuna hulka hii, huwa hatujibosti bosti sana kama watu wa mikoa mingine, majirani zetu wa Mwanza na Shinyanga na nini. Lakini sasa tumefika muda wa sisi nao kuanza kujipigia debe sisi wenyewe. Huyu utamkuta ana shamba, ameweka na vijumba vyake, na watoto wake wanakwenda shule bila kelele, kwa sababu kwenye zile heka zake 4, 5, 6 amepata milioni 5, 6. Na rafiki zangu tukumbushane, kuna watu wanakaa mjini hawapati hela hizo kwa mwaka. Kuna watu wanakaa mjini, anatoka hapa kasoma kabisa na vyeti vyake, anakwenda mjini kutafuta kazi, hapati milioni 7, 8 kwa mwaka. Hapati.
Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba kwenye kilimo chenye tija kuna watu ambao watasema hebu ngoja na mimi nikalime kilimo chenye tija. Na mimi nikwambie tu kwenye hapa unapoendelea hivi, ukipata na ardhi nyingine ukalima na ekari zingine za pamba namna hii, kuna watu watakuwa wanakuja mjini, ndugu zako kuja kukukopa hela na wewe uko huko. Yeye yuko mjini ambapo kuna ile hali ya kuelewa kwamba tukienda mjini ndio tunaenda kukopa kwa ndugu zetu wa mjini. Wao watakuwa wanatoka kule wanakuja kukopa huko. Sasa umelima kwenye tija. Na hii nimeiona kwetu kule pwani kwenye zao la korosho. Kuna watu ambao wana mikorosho haipaliliwi, haifukiziwi dawa, yani imekaa tu bure. Mtu anasubiri msimu unakuja, basi anakwenda kuvuna mabibo yale yaliyopatikana. Lakini kuna watu wengine mikorosho yao ile anapanda, anapalilia, anafukizia dawa, ukikaa hivi chini unamwona mtu yule kule, miti yote imetanda. Anapotoka pale anavuna mara 8 zaidi yenu. Mnaanza maneno ya majungu. Yule analima na majini, yule analima pale, majini anamlimia. Wakati wewe unahudumia mti wako mara moja kwa mwaka, yeye anahudumia kila siku. Hasa kwa mfano kama huyu bwana tumekubaliana hapa. Jambo kubwa ambalo amefanya ambalo limemuathiri, ambapo angepiga hatari zaidi kuliko hii, ni kutumia samadi ambayo ni mbichi. Maana sisi watu wa Mara tuna utundu kwenye masuala ya utafiti. Kule Nyakabindi kwenye kilimo cha nane nane tulipanda mbegu mwezi wa 5. Tumepanda mwezi wa 5. Mwezi wa 8 watu wamekuja wameikuta pamba imetoa kilo 1300 kwa ekari. Tunaulizana. Sema tumechanganya tu, tumepiga minjingu, tumepiga na samadi iliyokauka, na mbegu tulitumia UK08 ambayo haina manyoya. Sasa pale Nyakabindi tulichofanya, tulikuwa na kisima cha maji. Sasa mwezi wa kwanza Nyakabindi penyewe ni pakame kabisa kabisa. Lakini tulichotumia tulikuwa na kisima cha maji, kwa hiyo tukawa tunamwagilia. Na tulichofanya pale, eneo tulikuwa tunamwagilia na ambalo halikumwagiliwa, ambalo halina mbolea, tofauti ni kubwa. Sasa pale palipomwagiliwa kila mtu alikuwa anakuja. Alafu anasimama kama anasimamisha safari kabisa, anataka kuona hapa nyinyi mmefanya nini. Angalia hayo mambo yote. Kwanza tumeipanda Nyakabindi, hakuna sehemu kavu kama ile. Mbili, tumeipanda mwezi wa 5, hiyo ilikuwa mwezi wa 8. Kwa hiyo tunapozingatia masharti ya kutumia mbegu kwa wakati, dawa na hapa sasa tunajua kwamba kinachotusibu ni swala la management ya mvua. Na mvua hatuitabiri. Hatuwezi tukaitabiri kwamba itanyesha leo, itanyesha kesho. Unasema na ni wakulima pamba mnajua, unaweza ukacheza nayo ukapanda leo ikachelewa kwa wiki mbili, ikija inakuletea tena madhara mengine. Kwa hiyo sasa kuna hili jambo ambalo nitaka kuambia watu hatari. Maswala ya mvua siku hizi na wao wanaweza kutabiri. Wanajua kwamba mvua hii mwaka huu itachelewa, mwaka huu inakuja kwa wakati fulani. Sasa tumesema tunapopata taarifa kama zile wakulima wapewe, ili huyu bwana akadirie kwamba nisipande leo, mvua zitachelewa, ngoja nipande baada ya wiki moja. Au mvua zitawahi, ngoja nipande na mimi nimewahi kidogo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi tulitumia samadi ambayo tulikuwa tunachukua kwa wakulima kule Bariadi. Wana samadi nyingi sana, kavu kabisa kabisa. Imekauka kabisa. Hata ukiishika hivi haina harufu. Imekauka kabisa. Na ukipata bahati inakuwa imeondolewa makali, maana yake hapo ilipohifadhiwa labda imenyeshewa kidogo na kadhalika, na ikapigwa na jua tena. Na wanasema ule mzigo mmoja wa trekta ule ukipakiwa ni shilingi 15,000. Unakuja unatumia poti ile. Tulipoifanyia utundu wa kuweka pamoja na mbolea ya minjingu, tumepata mambo ya hatari kabisa.
Tunagonga kwenye kilo 1600 1700. Inawezekana. Sasa waza mtu anayetumia kilo 1000 anapata kilo 1600, 1700, wewe unapata kilo 150, mara 10 zaidi anapata zaidi yako. Kwa hiyo yani wewe hata kama unakusanya mbolea kwa watu wengine, unakusanya kwenye mazizi mengine, lakini unakusanya sehemu umeiweka imekaa. Matumizi yake yanakusudiwa mwezi wa 10. Lakini ile ya kuichukua hapo pap na kuipeleka ndani umeiunguza. Na ujue kwa ukali ule tumepata mambo yale. Kama isingekuwa na ukali ule, si ajabu ungefanya vitu vya hatari, watu wote wangekushangaa. Mimi na hakika kwamba kwa hali hiyo na sasa inavyoonekana, inaonekana kwamba mbegu hii ya C577 au ile 569 ukizitumia kwa utaratibu ule unaweza kupiga kilo 2000.
Sahihi. Kweli kabisa.
Unaweza kupiga, yani unajua, yani ni vitu vya ku. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu hatari pale ambapo wanajua kwamba ugonjwa huu unahitaji dawa fulani, watupatie ile dawa sahihi. Wasikuache mtu unatumia dawa ya mazoea, kwa sababu babu zangu walikuwa wanatumia dawa hii na mimi natumia dawa. Wao wajue kwamba bana, ugonjwa huu hapa midhali umeingia, inabidi tubadilishe mbegu. Na hawa wanaotuletea mbegu watuletee hiyo mbegu ambayo inakinzana na hizo ugonjwa. Sasa mimi nimewaambia hawa watu wasitubabaishe na lugha ya sijui sera imesema. Sera haikusema. Sera imesema Mtanzania alime na anufaike na kazi yake ya kilimo. Unajua kuna watu wengine huwa tunasahau tu kwamba kilimo ndio ajira yake. Yaani huyu bwana kilimo ndio ajira yake. Kama vile ambavyo wengine mnaamka asubuhi sana kwenda ofisini, yeye pale ndio ofisini kwake. Na wewe ukienda ofisini kwako ukikuta mtu anakufanyia mazabe ofisini kwako, ndio mnasema oh, tuanzishe tuite tuiko sijui. Sasa yeye tuiko yake ni nani? Tuiko yake yeye sijui Taglu, sijui vyama vya wafanyakazi, yeye na vyama vya wakulima. Kile chama chake cha ushirika ndio inatakiwa iwe mlinzi wake na mtetezi wake. Na juzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema huko kwenye kilimo huko mjitazame vizuri. Na mimi nawaomba hawa waandishi wa habari watengeneze hili jambo kwa uzuri, ili wapeleke Tanzania nzima ione kwamba sisi wana Mara ambao tuna hulka ya mapanga na mambo ya hovyo hovyo, hata hivi mambo mazuri mazuri tunayo.
Yanawezekana.
Hey. Bado ukisikia serikali wanauana kule. Kuna mtu mmoja pale Mugumu, marafiki tangu watoto, walikuwa na umri kama miaka 40, wametoka kunywa bia, wamegombana. Mmoja kanywa bia nyingi kuliko mwenzake na hakulipa deni shilingi 2000. Wametoka kwenye kunywa mpaka kwenye kama kule barabarani wanagombana na 2000. Nipe 2000 yangu stoi, nipe 2000 yangu. Yule bwana katoa akamchoma kisu kafa. Rafiki tangu watoto wamecheza wote. Wameuana kwa shilingi 2000. Ya nini? Deni la bia. Hayo ndio mambo ambayo sasa hawa waandishi wangu hawa ndio wanapenda kupeleka kule ili hawa ndio wana Mara. Wameuana kwa shilingi 2000 deni la bia. Lakini Magabe na mambo yake ya kilo 1500 kwa ekari hamtotoa. Sasa mtoe. Na haki ya Mungu mkitoa nione wote, vinginevyo msikae mnanimulika mulika na kamera zenu. Tengeneza ujiko wa bure. Nendeni mkaiambie Tanzania kwamba ile pamba ambayo inazungumzwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya tani milioni 1 kwa ekari, mfano wake itapatikana kwa njia hii. Kwa hiyo tunawaambia Tanzania nzima wanaolima pamba waje kujifunza hapa, waje kujifunza mkoa wa Mara. Unafahamu? Badala ya yale mambo ya hovyo hovyo ambayo mnatumulika, nendeni mkatumulike kwenye hili. Hilo la kwanza. La pili, kuna mambo ya kawaida tu ya vyama vya ushirika hizi kupiga piga na nini.
Mimi nasema hivi, nawaomba wakulima wangu wa mkoa wa Mara, msiingie unyonge kwa sababu chama cha ushirika kimekula hela. Mimi nataka nikwambieni kwamba tunapambana. Na kuna mwaka hapa kuna mtu alitafuna hela Bunda akaenda kujificha Meatu. Kule Meatu akawa anajiita jina lingine. Yeye yule bwana alipewa milioni 15 za kuwalipa wakulima pale Bunda mwaka juzi, Bunda mjini pale. Akaagiza hela ile ije saa 10. Akalipa kama milioni 3. Ikafika saa 11 kama saa hizi hivi saa 11. Sasa saa hizi siwezi kuendelea kulipa. Kwa nini? Kiza sioni. Watu wakauliza, sioni, huoni nini? Saa hizi sioni kabisa, naweza nikachanganya malipo ya watu, sioni. Tutaendelea kesho asubuhi saa 2. Sasa yeye ndo kiongozi wa ushirika, yeye ndo mlipaji, kasema haoni haya, kachukua bandari kaliingiza ndani bunda lile la mchuzi, kaingia ndani, tuonane kesho asubuhi saa 2. Wanzaka anafika saa 2 pale hata vumbi lake hawajaliona. Katimka na milioni 12. Tafuta tafuta na wewe, tafuta tafuta na wewe. Kumbe kajificha Meatu. Sasa unajua mambo haya. Ina maana alipozishika pale zile milioni 12 akajiuliza, yani walipe hawa pesa zote? Akaona atimke nazo. Lakini ukiwa tayari shetani kashakuingia wa tamaa ya kuiba, atakupa shetani, ataingia shetani wa tamaa ya matumizi. Wote wawili wanaingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo bwana akaenda zile milioni 12 ndani ya miezi 6 zimekwisha. Kwa hiyo siku ile alipoziona hizi ndio nagomboka uhai wangu, hazikumtosha. Kaenda ku akaanza kuhangaika kuhangaika mpaka hawa jamaa wa jeshi la polisi wakamnasa. Sasa fulani yuko sehemu fulani. Tulikwenda kumchukua kule kama panya aliye nani, tukamrudisha. Nasema kwa wezi wa pesa za ushirika utatambaa, utajificha, lakini tutakupata na tutakushughulikia. Isipokuwa na nyinyi wana ushirika mtusaidie, maana nyinyi mna hulka moja. Yule mwenyekiti au katibu akishapiga hela zenu, tukija sisi nataka kumkamata, nyinyi wenyewe ndio mnamstiri. Kule Bunda, sijui kule Maliwanda, sijui Unyari ilikuwa kule, tulitaka kumshughulisha mwizi mmoja wa ushirika. Tulipokuja pale, ndugu zake wote walikuwa wanalalamika kwamba katuibia, leo siku hiyo hawasemi. Wengine wana sasa bana, unajua huyu ndugu yetu tutakuwa hatuzikani. Sasa kwa nini mlitushtakia basi? Akuibieni basi, kama ni ndugu yenu msilalamike. Mnalalamika nini? Wengine wanajua huyu bwana mchawi kama ni anaweza kutuumiza, basi mwacha na hela yenyewe. Wanasema unyevunyevu naingia ndani. Yako mambo mengi ambayo yanaitoa pamba kwenye shilingi 800 900 kwa kilo kwenda kuipeleka kwenye 1300 400. Ukilima pamba ikawa tofauti na wenzako, we bei yako itakuwa tofauti na wenzako. Haki ya Mungu nakwambia. Ndio ilivyo. Sasa wacha sisi wanamara tuilime hiyo pamba ambayo mtu aseme bwana, kwingine kote pamba imetangazwa ni shilingi 1000, lakini ukienda Mara utanunua 1200 kwa ridhaa yako mwenyewe. Kwa sababu pamba utaikuta pale, utaikuta pamba safi, imetunzwa vizuri, pamba yenye nyuzi nzuri, kila kitu. Sasa hiyo ndio tunataka nyinyi wataalamu wa kilimo mtusaidie kupata. Sasa hapa mimi nataka kupeleka neno kwa watu wawili au watatu. Kwanza rafiki zangu hawa wa Minjingu. Mimi nimewashukuru sana hawa rafiki zangu wa Minjingu kwa sababu mimi nawajua watu wa Minjingu kwa muda mrefu tangu nikiwa naibu waziri wa kilimo na wakati huo ikiitwa kilimo, chakula na ushirika, miaka hiyo. Tulibishana sana kuhusu matumizi ya mbegu ya mbolea ya Minjingu.
Na kuna watu mpaka leo bado wanatamani matumizi ya mbolea inayotoka nje, kwa sababu mbolea inayotoka nje ina mambo mambo ndani yake, ina manufaa kwa wanaoileta na kadhalika na nini. Sasa sisi tunasema sisi wengine hatuna mgogoro, lakini kama mbolea hii inafanya kazi kwenye pamba, hebu kwanza sisi kwenye pamba kwanza tutumie mbolea yetu ya Minjingu. Nyinyi mkitaka mbolea nyingine pelekeni kwenye madude mengine huko. Sasa hapa tunataka mbolea hii tuambiwe inashindana gharama na mbolea zingine, maana hilo ndio kubwa kwa sisi wakulima. Mbolea sasa tumeiona na huyu bwana ametuthibitishia pale. Tumeona kuna pamba moja pale tumeiona inatoka size kama ya chungwa au embe dogo kama hivi pamba, na ukiiona bado inazidi kujitanua. Sasa ametumia mbolea ya Minjingu, na kuna nyingine ametumia samadi imepigwa na jua imeunguza, na ameambiwa tayari mbolea samadi kama ile unaichukua pale unaipeleka, unatafuta ugomvi wa nini? Hiyo si shari unatafuta. Ikwangue yote ile leo, weka rundo moja kausha. Ikwangua tena tena, sasa wewe unafanya unaenda kuchukua na kwenye mazizi mengine unaweka. Mpaka wanakuona, ah bwana yule bwana mtaalamu wa kusafisha mazizi wake. Kumbe wewe una akili yako kichwani. Unatafuta hiyo mbolea mwezi wa 3 na mwezi huu wa 4. Umechelewa kabisa mwezi wa 5. Ukienda ukaanza kukusanya mwezi wa 9 unaenda kupata tija ndogo kama uliopata mwaka huu. Hawacha watu waje hapa Magaba kuta umekusanya milima na milima ya mbolea. Wacha wakutane umekusanya milima na milima ya mbolea. Kwa hiyo kwanza hawa watu wa Minjingu wametuthibitishia kwamba wana uwezo wa kuzalisha mbolea ndani ya Tanzania ambayo inawafaa wakulima wa pamba. Na tuliwakaribisha kwenye mkutano wa kamati ndogo ya kilimo ya pamba kule Mwanza, wakaja wakatuhakikishia. Sasa mimi nilikuwa nasubiri kuiona kwa macho, na washukuru. Ila sisipokuwa na nyinyi bana, nendeni mkawaambia watu wenu, pelekeni kwenye maeneo mengine. Sisi mkoa wa Mara tayari tumeshaamini, tumeona. Na wakulima wengine wa Serengeti basi kwa sababu muda umepita, lakini sasa hivi kabla hawajamaliza kuvuna waje waone, ili mwakani wawe ni watu ambao tayari wameona, na Bunda wawe ni watu wameona. Kwa sababu shida ya hii ni kwamba lazima mtu aione hivi. Ukimleta mwezi wa 8 haisaidii, mmeshavuna. Kwa hiyo kile tunachotaka wakulima waone, namwambia mkurugenzi wa Serengeti kwa tatizo la halmashauri ya Serengeti kila siku na viongozi wapya, hata hujui ukimpa maagizo kama anafika kwa watu wengine. Afisa kilimo wa Serengeti kwa nataka uchukue wakulima wa maeneo mbalimbali na watagharamiwa na halmashauri, utakodiwa lori waje kuona hii. Watoke Ngoreme, watoke Isenye, watoke wapi. Na nyinyi watu wa Bunda mtoke Mugeta, mtoke Itilima sijui pale, mtoke Maliwanda, mje muone hii. Gharamikieni, chukueni malori kidogo hapo, wakulima wapande kwenye malori na maji tu. Sasa bana, twende mara moja mka. Kwani kuja hapa kufanya ziara mtu anakuja kushinda siku nzima? Atakaa masaa moja atakuwa ameshaona tofauti, huyo anaondoka zake. Sasa mwakani na mimi na hii. Na wanapokuja wakulima wawe pana daftari la kuandika kwamba sisi, mimi mkurugenzi wa Serengeti nimeleta wakulima wa Ngoreme, nimeleta wakulima wa sijui wapi na wapi na wapi. Ulete hata wakulima zaidi ya 2000 hapa kuja kuona kidogo kidogo. Hao kila mtu akienda kuiga umebadilika. Wewe kuleta wakulima hapa 2000 kwa lori inakuchukua shilingi ngapi? Na wewe Wabunda hapo kuwaleta hapa kuwapeleka Kisangwa inachukua shilingi ngapi? Na tuna shamba la mfano la pamba tunaweka pale Butiama. Watu wa Butiama kwa pale kwenye shamba la Mama Maria pale. Na tuna Butiama kwenye shamba la Mwalimu Nyerere. Na tulisema nini Musoma vijijini waweke bwai, tutaenda kuangalia, sijui kama wameweka au namna gani. Lakini pale napo hawa Cuton walimpa mbegu mkulima mmoja, afanya kazi vizuri sana.
Yule mkulima anaitwa nani yule? Wa kule Bwai kule. Lakini all in all unachoona nini? Kwamba wakulima hawa mkoa wa Mara tunao wengi, lakini ambao wana uwezo wa kutoa vitu kama hivi ni wachache sana, ila wengine waangalie, waige. Sasa nikwambieni ndugu zangu wakulima, kwa nini msione choyo wa kufanana? Wewe unaweka 8, sana sana utapata kilo 8,000, tani 8 mpaka 10, basi tani 8 mpaka 10. Lakini ukiwa na wakulima wenzako wote hapa 300, wote wanalima hivi, amini Mungu, mtakuwa mnajulikana mpaka huko China kwamba bwana pamba iko pamba, lakini Tanzania kuna sehemu kale ka sehemu kale unaweza ukapata kama tani 5,000 za pamba ya uhakika, pamba fulani. Hiyo tani 5,000 itazungumza dunia nzima. Hao watu wa Misri wanaotajwa kwamba wanazalisha pamba wala sio, lakini ndio pamba bora kuliko yote duniani. Nyuzi ndefu, ngumu, lakini nafikiri pamba nyingi wala haifiki si hata tani 15,000. Lakini ndio pamba bora ya dunia nzima. Iko hapo Misri. Lakini inatajwa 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 kwa sababu ya ubora wake. Na wakati huo pamba ile ilikuwa inatajwa kwa sababu inalimwa kwenye kando kando za mto Nile, ambayo maji yanaanzia hapo hapo Mwisenge. Maana maji yetu haya ndio yanakwenda mpaka Misri. Sasa lazima tutamani vile vitu vizuri. Na mimi huyu bwana nimefurahi kwa sababu nimemuona anatamani vile vitu vizuri. Na amenithibitishia kule shamba langu ameniwekea, amenitamani vitu vizuri. Sasa mimi nakwambia bwana, mimi peke yangu nitakuchangia shilingi 100,000 kwa gharama ulizoingia pale.
Nashukuru sana.
Umenifahamu bwana? Nimefurahi sana sana.
Asante sana, nashukuru.
Sasa unajua hakuna mtu mzuri kama yule anayekufanya ukizungumza na wenzako huonekani muongo. Sasa mimi niliposema kwamba kilo hizi zinawezekana, niliposema pale mwaka jana, huyu bwana akafanya, imeonekana. Kwanza anayo, lakini na ile shamba la mfano pale ameonesha, basi mimi namshukuru sana. Na hawa watu wa Minjingu, wale watu wa Minjingu wako wapi? Wewe jumla unahitaji mifuko mingapi ya Minjingu kwa mwaka?
Mimi nikipata mifuko kama ya kupandia, tofauti na shamba la kitalu ile, awani kwa eka moja, ina maana kila eka 5, mifuko mitano ya kupandia na mitano mingine kukuzia 10.
Sasa kaa chini. Wewe unanisikia bana? Si unajua kama mimi nikishasema katika mkoa wangu na wewe uko kwenye mkoa wangu.
Sawa kabisa.
Sasa mwakani umtafutie mifuko 5 ya kupandia na 5 umpe bure kama zawadi yake ya kutangaza biashara yako.
Nimekusikia mkuu.
Sio nimesema nitafanya.
Nitafanya mkuu.
Kama unabisha fanya kama unajikuna hivi uone vumbi lako. Haya, tumemalizana. We yuko mtu wa Quton, where is you? Where Quton we? Huyu bwana is using your those seeds and he's doing very well. Sasa mwakani next year mimi nataka umpe, anahitaji how many kilo una acre, 10 acres. Mbegu for 10 acres. 5 acres 569, 5 acres 577 next year.
Okay.
Free.
Sure. No problem.
No problem zama basi tia ndani. Haya kaa. Eh bana, nishakupa pamba bure, mbolea bure na 100,000 ya samadi.
Nashukuru sana. Asante sana.
Maana nataka sasa na wakulima wengine watoke huko kote huko waje kuona hii. Na ningekupa kesho lakini utanipa simu, maana kuna jamaa hapa wakabaji wanaweza kukuangalia na kuwekea kwenye simu.
Hakuna shida.
Jamaa ametoka huko mgumu, wajanja wajanja hatari sana. Tunataka hili liwe shamba la mfano kwa wilaya nzima na waje na wilaya ya Serengeti itengeneze mashamba mengine kama haya. Ndiyo ombi langu, sio ombi, ndio agizo. Ombi ni lugha ya kiungwana, lakini ni agizo. Waangalie maeneo kama kule Ngoreme kuna pamba nyingi nzuri nzuri, na wakatengeneze shamba lao la mfano.
Sasa dawa yake nende mkawachukue, mwalete waje kuona, waone wivu na wao waende wakafanye kule. Wao mbegu yao tumesema tunahitaji kilo ngapi kwa kila ekari?
1.5.
Kilo 1.5. Sema kilo 2 kwa kila ekari moja. Ile UK08 tunatumia kilo 4. Huku mnatumia kilo 2. Hizo kilo 2 zikifanana bei na mbolea yangu na mbegu zangu hizi, si hatuna shida. Lakini kama mtatuletea mbegu zenu alafu za kwetu iwe kilo 4 shilingi 4,000, ya kwenu kilo 2 shilingi 20,000, bakini na hizo mbegu zenu huko kwa India. Msituletee, tutawapiga. Lakini mkituletea mbegu na tumeiona inafanya kazi vizuri, 569 na 577, very good mbegu, very excellent, lakini ibaki kwenye bei. Kama bei inashindana na UK08 zinafanana fanana, no problem. Lakini ikiwa kilo moja ya kwenu 10,000 za kwetu 4,000, 4,000, hatutaki, kaeni nazo. La kwanza. La pili, tunataka watu wa Quton mje na muanze kuzalisha hizi mbegu Tanzania. We want you to produce 569, 579 in Tanzania.
Sure, sir. It is planned after 2 years.
Yeah. And come to Mara and we'll give you a plot to produce this 569.
We will, sir. Thank you very much.
Nawaambia hizi mbegu zinatoka India. Maana yake nimezungumza Kizaramo hapo au Kijaluo. Eh? Kijaluo mmekisikia? Kile Kijaluo kile. Sasa mkiona mti umechanua kama vile, mkoa mzima tukikusanyika, zile ndio mbegu za mkonge, zile zilizochanua kule juu, ambao mti mwingine ni huu hapa. Ukilima ekari moja ya mkonge ukailima vizuri, utavuna baada ya miaka 3. Na kila mwaka ekari yako ile moja inatakiwa ikupe japo milioni 2 kwa uchache. Yaani umekosa, unatakiwa upate milioni 2. Kwa hiyo tunahamasishana mkoa wa Mara kwamba unapolima ekari zako 6 za pamba, wekeza na kaekari chako kamoja au viwili vya mkonge. Sasa tatizo la mkonge ni kwamba hatuwezi tukalilima karibu na Serengeti, kwa sababu mkonge una maji maji ndani ambayo tembo wanapenda sana. Kwa hiyo tembo akija kwenye shamba la mkonge anafanya kama kalimiwa yeye lile shamba. Wala hamumuulizi, yani wala hawezi kumtoa. Kwa hiyo huwa tunapenda kulima ndani zaidi. Na kule Bunda kule Karukekere na wapi tumehamasisha pia kwamba waweke mashamba ya demo. Kwa hiyo nyinyi watu wa Serengeti mlitakiwa pia kuwa na demo plot ya shamba la mkonge liko wapi?
Tumeandaa Kenyana na kijiji cha Kekerege hapa Maburi.
Wapeni watu wakulima wa Serengeti nafasi ya kuchagua. Wasikae wakiamini kwamba kilimo ni mateso au ni hapana. Tunataka wakae wakiishi wakijua kwamba kama watalima mazao yenye tija, mazao yenye manufaa sokoni, watabadilika. Na kila kaya kwa mwaka ikipata pato la milioni 2 tu zaidi, kila kaya kwa mwaka, kwa kaya zaidi ya milioni ngapi? Ni karibu shilingi bilioni au trilioni ngapi sijui, bilioni ngapi sijui, kama kipato cha mkoa wa Mara. Na inawezekana. Narudia tena hili kwa sababu ya uzito wake. Nendeni mkajipange nyinyi wenye halmashauri ya Bunda, DC na Serengeti upande ule, muhamasishe watu kuja kutembea hapa na kujifunza. Hilo ndio ni agizo langu kubwa. Na nitakuja nimuulize huyo bwana, walikuja? Akiniambia hakuna mtu hata aliyekuja, najua umepuuza maagizo yangu. Nawashukuru sana, turudi majumbani kwetu kwa amani, kwa salama.
Amina.
Nawashukuru sana wana Serengeti, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Sana sana kwa darasa hili zuri. Kama unavyoona watu wote wamekaa kimya, wanapenda waendelee kukusikiliza, na naamini kwamba wote tuliokuja hapa tumenufaika leo na shule hii,